Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na Gugu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu, tutadumisha dini zetu, na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili. Hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani zimeungana, limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe, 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 kamwe halitowezekana. Sisi
My name is Dolores. This is our general manager, Mr. Zhang. So we are coming from Guangzhou Taihe Metal Mining Company Limited. As a Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that as a company, we have to shoulder the social responsibilities. Even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve, he told us about some situations about the disabled kids and the other local Tanzanians, and we feel sorry. So We wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright future. Thank you.
Tumewaita hapa, kuna mikoa miwili ambayo tutaenda kuitembelea kuhakikisha kwamba na wao wanapata viatu vya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kampeni hiyo ambayo kiukweli imekuwa na ufanisi mkubwa, wakati tunatembea maeneo hayo mikoani tukagundua pia kuna shida nyingine kubwa ambayo sisi kama taasisi hatuwezi tu tukaifumbia macho. Lazima tuungane na wapenda maendeleo ambao wanasaidia taasisi hii kuhakikisha kwamba na tunaweza kuwafikia watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza at least sio wote, lakini kwa uwezo wetu kuwafikia na wao waweze kuenda shule kama ilivyo kwa wale wengine ambao walikuwa wanakosa viatu, tukawapatia viatu na sasa wanafurahia masomo yao. Kwa hiyo tuna kampeni nyingine ambayo inajulikana kama Baskeli ya Mama. Kampeni hii tulianza muda kidogo, kipindi ambacho tulifanya uzinduzi kwenye television ya TBC, tulitoa pale baskeli kadhaa kwa watoto wenye uhitaji. Lakini pia kama mnakumbuka, mapema mwaka huu tulifanya iftar maalum ya kuwaombea wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye tasnia ya sanaa waliotangulia mbele za haki. Lakini pia ilikuwa iftar maalum kwa wenzetu pia wenye uhitaji maalum, na tukagawa baskeli, zaidi ya baskeli 147 ziligawiwa pale, na wenzetu pia waliokuwepo walituunga mkono, baadhi yao wakiwa ni UVCCM chini ya mwenyekiti wao Comrade Kawaida pamoja na Jokate Urban Mwegelo katibu mkuu. Lakini pia wengine kama Dr. Sebastian Ndege alitoa ahadi yake, lakini pia akahakikisha kwamba amefikisha, na wengine ambao walitusaidia kwenye kampeni hiyo. Sasa basi leo mwenyekiti kama nilivyosema atakuja kuielezea kwa ukubwa zaidi, lakini kipekee kabisa tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya awamu ya sita. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamfuta machozi ama wanamsaidia kwa namna ya kipekee mwanamke au mama wa Kitanzania. Tumeona kwamba wamepata mafanikio kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, wamemtua mama ndoo kichwani. Lakini sisi kama taasisi tumesema na sisi tumsaidie kumtua huyu mama mtoto mgongoni. Ukiona mama wanahangaika na watoto wao, wanaenda shule, wengine wanaona mzito, anamfungia ndani, hawezi kumpeleka shule, kwamba umbali ni mrefu, kumbeba kila siku. Kwa hiyo taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tumeona tukigawa pengine baskeli hizi kwa watoto hawa tutamsaidia sana huyu mama kumfuta machozi na jasho pia.